Huyu national chairman ndio kiongozi wetu. Kwa hivyo mkifikiria chama yenu katika zile vyama vyote ziko za kisiasa, chama ambaye watu ya Kajiado wameakilishwa kikamilifu ni chama cha DCP. Na mimi nataka nimpongeze huyu kijana kwa uongozi bora, anatupeleka vizuri, ako na maono na ninajua atatusaidia kukuza hii chama yetu. Chama yetu itakuwa ya mwaka moja tarehe 15 mwezi huu, na kwa hiyo mwaka moja Ole Pasina ametusaidia kuunda chama cha kitaifa ambaye iko na umaarufu. Tuko na viti 3 ya MCAs na tuko na by election pale Emurua Dikirr, na ni matumaini yetu tutapata ushindi tarehe 14, alafu tutakuwa na first anniversary ya chama tarehe 15 tukisherekea ushindi katika Emurua Dikirr huko nyumbani kwa William Ruto. Na kwa hivyo mimi niseme asante na nimwambie nyinyi watu ya Kajiado, hiki chama ndio itaunda serikali mwaka ujao. Na tukipanga serikali, watu wa Kajiado na jamii wa Maa watakuwa kwa meza ya kitaifa. Hakuna serikali itapangwa bila jamii ya Maa kuwa pale wameketi. Wamaa wamehangaishwa siku mingi. The Maa nation has been marginalized for too long. The time has come for the Maa nation to sit on the decision making table for our great nation. Na kupitia chama cha DCP ndio gari ya kipekee ya kuleta Wamaa katika meza ya kitaifa. Martin Ole Kamwaro ndio Deputy Secretary General wa Strategy kutoka pale Narok. Na kwa hivyo katika uongozi wa chama cha DCP na serikali ijayo, Wamaa wako katikati. Na mimi nikiwa hapa Kajiado ningetaka tukubaliane kwanza, nisikize ground kwanza, nijue kama tunaongea lugha moja. Si ndio watu ya Kajiado? Si kila mtu afanye kazi yake? Si kazi ya Riggy G ni kusikiza ground? Hapa Kajiado mnasemaje? Ate Kajiado mnasemaje? Ate Kajiado mnasemaje? Ate jamii ya Maa mnasemaje? Hapa ni one term. Huyo muongo aende nyumbani, atembee one way bila kurudi. Basi tuko pamoja. Kwa nini tuseme one term katika Kajiado? Ni kwa sababu Kajiado nilikuja hapa na mimi nataka kuomba msamaha. Nikamtetea huyu William Ruto kwa watu ya Kajiado. Nikapembeleza nyinyi mpatie kura. Akatudanganya sisi wote, mimi mwenyewe na watu ya Kajiado. Hapa Kajiado tuko na sababu za kutosha za kusema one term. Shamba la Kibiko ambaye ni shamba ya Wamasai iliwekwa hapo miaka nenda miaka rudi ya jamii ya Maa. Kasongo na Nixon Korir wamenyakua hilo shamba, imekuwa yao. Kwa hivyo lazima watu ya Kajiado, kwa sababu ya wizi ya shamba la Kibiko, Kasongo aende nyumbani. Mambo ya jambo la pili, shamba ya Oldonyike pale Magadi, huyu Nixon Korir akitumiwa na William Ruto amenyakua hilo shamba, na pia Katoo Ole Metito wako hapo. Huyu rais tulimchagua afanyie watu ya Kajiado kazi. Kazi yake kubwa ile amefaulu katika Kajiado County ni unyakuzi wa shamba ya Wamasai. Na kwa hivyo Wamasai wako na sababu ya kutosha kumpeleka nyumbani. Mambo ya uongo hapa Kajiado ndio imezidi. Kama kuna county imedanganywa, mimi nilikuweko akitoa ahadi ya kwamba town ya Kitengela ataweka maji na sewage. Imewekwa? Ni uongo si uongo? Kwa hiyo lazima aende nyumbani. Mambo ya Ongata Rongai, mambo ya Isinya, Mambo ya Ngong, aliahidi maji na sewage, imewekwa? Lazima aende nyumbani kwa sababu ya uongo. Tukitoka hapo, kwa sababu ile shida tuko nayo kubwa na huyu William Ruto ni mambo ya uongo. Barabara ya kutoka Isinya pale KAG mpaka Konza alisema atajenga. Sasa ni mwaka 4, amejenga? Alidanganya watu ya Isinya, na kwa hivyo lazima umpeleke nyumbani. Barabara ya kutoka Imararo mpaka Isara alisema itawekwa recarpeting, na ndio tutapitia leo tukienda Loitoktok. Hiyo barabara haipitiki. Pahali ingechukua lisaa moja inachukua masaa 3. Alidanganya watu ya Kajiado. Yeye mwenyewe nikiweko alisema ya kwamba barabara kutoka Kitengela mpaka Namanga itakuwa dual carriage. Amefanya hivyo? Ni muongo si muongo? Mambo ya Amboseli alidanganya wa Masai hapa Kajiado ya kwamba atawapatia Amboseli. Alijua hataki, akaita mkutano kubwa, wa Masai wamejaa pale Amboseli, akasema amewapatia Amboseli na akaweka kwa Kenya gazeti. Hata huyu Seki alikuwa hapo anampigia makofi. Nikampigia Seki nikamwambia, wewe unajua hii mtu? Si uniulize mimi. Kutoka hapo akatafuta mtu akaenda kotini akapinga hiyo maneno. Hiyo maneno ya Amboseli hakuna pahali itaenda William Ruto akiwa kwa kiti. Ndio Amboseli irudi kwa Wamasai na Kajiado, lazima tumuondoe Kasongo next year. Serikali yangu ndio itakuja kupatia watu ya Kajiado Amboseli. Tukiwa pale vile Ngogoyo amesema, mimi nilikuja Economic Forum, watu ya Kajiado wakasaini na economic charter ya kwamba atafanya restocking ya ile mifugo ilikufa kwa kiangazi. Akaahidi ataweka bima ya wanyama. Sasa ni mwaka wa 4 anaenda nyumbani. Hiyo hajafanya kwa sababu ya kudanganya Wamasai na watu ya Kajiado ya kwamba atafanya restocking, ya kwamba atalete bima ya wanyama. Lazima tumpeleke nyumbani. Aliahidi ataweka mambo ya dams na water pans ya kusaidia mifugo na kusaidia wananchi kwa maji na mambo ya ukulima. Hakuna dam hata moja, hakuna water pan hata moja amefanya. Mambo ya milk coolers, mimi nilikuweko tulipokuja Thanksgiving, akasema sasa mimi mlinipatia rais, within 6 months nitalete coolers 45 ya kusaidia kina mama ya wamaa waweke maziwa yao isiharibike. Tukiongea leo ni mwaka 4 tangu achukue ushukani. Iko hata kula moja imefika hapa Kajiado? Ni muongo si muongo? Kwa hivyo kama kuna watu wamedanganywa kabisa hapa Kajiado, ni watu ya Kajiado. Amedharau watu ya Kajiado. Tangu tupate uhuru hakuna siku kaunti ya Kajiado imekosa waziri katika baraza la mawaziri. Hayati Mzee Jomo Kenyatta alimteua Stanley Oloitiptip kuwa waziri katika serikali yake. Akakuja akaendelea na Moi kidogo. Alipoaga dunia, Rais Moi marehemu akamchagua George Saitoti akakuwa waziri na akafanya kazi ambaye watu wanajivunia mpaka wa leo. Saitoti alifanya kazi hakufanya? Na baadaye akapea kiti ya vice president. Ilikuwa ni heshima kubwa kwa Rais Moi kwa watu ya Kajiado. Mzee wetu Mwai Kibaki alipochukua ushukani akamchagua Parpai kuwa waziri wake kwa sababu ya heshima ya watu ya Kajiado. Mzee Kibaki alipoondoka, rais mstaafu my brother Uhuru Kenyatta akampatia Ole Lenku, baadaye akapatia General Nkaissery na mwishowe Keriako Tobiko. Katika historia ya Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto ndio ameonesha madharau watu ya Kajiado kuwanyima waziri since independence. Ni aibu, si aibu? Sasa wale wanaiba two term hapa akina Katoo, mtaambia watu ya Kajiado nini? Ilikuwaje Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta waliheshimu watu ya Kajiado? Huyu William Ruto ndio ameonesha watu ya Kajiado madharau. Sasa mkija hapa kuambia watu ya Kajiado ati wachague William Ruto, mtawapea hao sababu gani?